Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaletea aya tano ambazo hizi tano zina maajabu makubwa sana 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 sana. Miongoni katika maajabu yake hizi aya tano zenyewe, kila moja ina herufi ile ya kafu zipo 10. Kwa maana kwenye hizi aya tano kuna kafu 50 katika hizi aya tano, na ndo aya pekee ndani ya Qur'ani nzima zenye kafu 50, bi maana kila moja ina kafu 10. Hizi aya tano utakwenda kuzitumia kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kama unafanyiwa uadui, kuna mtu anakufanyia uadui ule wa waziwazi kabisa, sasa unakwenda kumdhalilisha adui yako, awe mnyonge, awe dhalili kwako. Ama yule ambaye anakufata kwa maneno maneno, yani na mdomo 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 mdomo, sasa unakwenda kumnyamazisha mdomo wake kutumia hizi aya tano. Ama upo katika ndoa, lakini ndoa yako inayumba, inaregarega, kuna watu wanaitia maneno, basi nenda kaistawishe, kaimarishe kutumia hizi aya tano. Na hii maneno maneno hii si kwa adui wa nje, hata maadui wa ndani. Wako baadhi ya mama wakwe huwa hawapendi wakwe zao katika ndoa, huwa na maneno mabaya muda mwingine. Nenda kawanyamazishe kutumia hizi aya tano. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayekufanyia hasadi wadui basi adhalilike kwa uwezo wa Allah. Nenda katumia hizi aya tano. Kadhalika unahitaji kipato, pengine biashara zimeenda vibaya, sasa unataka kuziimarisha, basi unaweza ukatumia utaratibu wa hizi aya tano kama utavyokwenda kuelekeza muda si mrefu. Ama ni mwanafunzi wewe unasoma chuo ama unasoma sekondari ama unasoma primary, lakini mambo yako sio mazuri shuleni, basi kila wiki jitahidi sana, kaa chini, nenda kasome hizi aya tano zenye maajabu, zenye mambo makubwa, na kila moja ina ile herufi ya kafu 10 katika kila aya moja. Kamwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba wewe yanakukera katika moyo wako, nenda kamlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hizi aya tano. Sasa nakwenda kukutajia hizi aya tano, alafu nitakupa utaratibu namna gani utakwenda kuzisoma hizi aya tano. Sikiliza kwa makini sana, kwa sababu zina faida kubwa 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 sana. Hii Qur'ani bahati mbaya wengi tunapita juu juu tu. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Hiyo Qur'ani Mungu anasema kwa hakika tumeifanya kwa nyepesi ili waje wafundishike na Qur'an. Sasa Mungu anauliza anasema fahal min mudakkir, basi leo nani ambaye anafundishika na Qur'an? Kwa hiyo tunakwenda inshallah sasa kuzitaja, na wewe nenda kamwombe Mwenyezi Mungu kutumia hizi aya tano zenye kafu 50 kwa hizi aya tano, kwa maana kila moja ina kafu 10, na ndio aya pekee ndani ya Qur'ani zenye rubeba kafu hizo 50. Kwa hiyo nenda kazitumia inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika mbali kwamba wewe unayohitaji katika mambo yako na katika mambo mengine. Tunakwenda kuanza kuzitaja moja baada nyingine, moja baada nyingine hizi aya tano. Tunaanza na ya mwanzo. Ya mwanzo kabisa iko ndani ya Suratu Al-Baqara aya nambari 245. Suratu Al-Baqara aya nambari 245. Yenyewe imeanza kwa kusema alam tara ila almalai min bani Israil min ba'di Musa ila akhir aya, na kuendelea mpaka huko mbele. Kachukue masahafu, nenda kaitafute mwenyewe. Usianze habari ya kupiga simu tena kuanza kuambia na bwana wewe sasa nitumie. Hapana shekhe, nenda kaziangalie, nenda kazitafute mwenyewe. Hiyo ya mwanzo. Ya pili iko ndani ya Surat Al-Imran aya nambari 181. Imeanza hii aya kwa kusema laqad samia Allahu qawla alladhina inna Allaha faqirun ila akhiri aya. Utaianzia hapo, utakwenda kuitafuta, utaiona ni aya nambari 181 ndani ya Suratu Al-Imran. Hiyo ni ya pili. Ya tatu inasema alam tara ila alladhina qila Lahum kuffu aydiyakum. Hii ni aya nambari 100, ni aya nambari 77 iliyomo ndani ya Suratu Nisa. Aya nambari 77 iliyomo ndani ya Suratu An-Nisa. Hii ni aya ya tatu. Nitakupa utaratibu sasa namna gani utakwenda kusoma aya hizo. Ya nne inasema utlu alaihim ila akhir aya. Imeanza na utlu alaihim ila akhir aya. Hii nambari 27 iko ndani ya Suratu Al-Maida. Utakwenda kuiangalia katika Suratu Al-Maida aya nambari 27. Ya tano na ya mwisho iko ndani ya Suratu Ra'd aya nambari 16. Hii imeanza kwa kusema qul man rabbu samawati wal ardi. Hii utakwenda kuitafuta, utakwenda kuzihesabu, utazikuta kila moja hizi ina kafu 10, ina kafu 10. Kwa maana hizi tano unakuta zina kafu 50. Sasa ngoja nikupe utaratibu wake. Sasa unafanyaje? Hizi subiria siku ya Ijumaa. Ijumaa baada ya kuswali salatul asri siku ya Ijumaa, ukimaliza ndio utaanza utaratibu huu. Na hapa ngoja nikutajie nambari yangu ya simu kama utahitaji kuifanya hii dua, na labda kama kuna vipengele ambavyo utakuwa umevisahau utanitumia message afu nitakuelekeza. Usinipigie, nitumie tu message nitakuelekeza. Nambari yangu ya simu ni 0740 50 34 54. 0740 50 34 mwisho 54 nitakuelekeza. Yaani tayari umeswali salatul maghribi mel asri, umetulia tayari, uko peke yako mfano hivi, au hata kama kuna watu wengine msikiti, lakini umetulia sehemu peke yako, utaanza kusoma hizi ayata, lakini hizi unazisoma mara 50, mara 50. Na kabla ya kusoma utaanza kuleta istighfari, bi maana astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo utasema la haula wala quwwata illa billah, nayo utasema mara 100. Ukimaliza hapo ndio utakuja kuzisoma hizi aya 50, hizi aya 5, na utazisoma mara 50. Lakini cha kuzingatia, zisome taratibu, wala usifanye haraka wakati unasoma. Soma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako. Ukimaliza kusoma mara 50 sasa utamswalia Mtume Muhammadi mara 100. Bimaana utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Utasema neno hili mara ngapi? Mara 10. Yani tayari umeanza na istighfar, umemaliza, ukasema la haula wala quwwata illa billah, umemaliza mara 100. Baada hapo ndio ukazisoma hizi aya 5 kwa mpangilio huu uliokuambia. Baada hapo ndio utakuja kumswalia Mtume Muhammad mara 10. Ukimaliza hapo sasa ndio mwambie Mungu haja yako, mwambie Mungu yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika moyo wako, utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi lazim, ukisoma kwa utaratibu huu nilokuelekeza, ndani ya siku 7, ndani ya siku 7 utapata majibu ya dua yako. Labda kama ulikuwa umeomba kwa istizai au ulikuwa unaomba kwa kujaribu, lakini kama itakuwa umehudhurisha moyo wako barabara kabisa, basi ndani ya siku 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa wajibu, atafunga midomo ya maadui zako, Allah ataimarisha ndoa yako, yale uliokusudia katika nia zako yale Mungu atakufanyia sahali katika hayo ambayo kwamba wewe uliyomuomba. Insha Allah, leo nimewaletea darasa hili la kafu 50. Allah akipenda inshallah tukutane katika darasa lingine ambalo ni zuri sana. Tutakuja kuelezea al-asrari au siri zilizomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim, darasa ambalo tutaleta baadaye. Tulieleza katika vipindi vya nyuma vimekwisha, lakini tutaileta darasa lile katika sehemu ya tatu. Tumeelezea sehemu ya kwanza, tukaelezea sehemu ya pili, tutakuja kueleza tena darasa lile katika sehemu ya tatu, ni maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada leo kuelezea maajabu na siri zilizomo katika hizi aya 5 ambayo kila moja ina kafu 10. Kwa hizi 5 kuna kafu 50. Insha Allah, niwaombe wale ambao wanaangalia video zetu lakini bado hawaja subscribe, wa subscribe, kwa sababu kila darasa tukileta watakuwa wao wa mwanzo kupata darasa kama hilo. Na wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi wanaangalia tunakopita, ni wasihi sana wa subscribe, kwa sababu kuna faida kubwa mbeleni inakuja. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.